Oi, karibu katika huu mzigo hapa ambao unamhusu mwamba wa kuitwa Akashi ambaye anajifanya kipofu, lakini katika hali ya kujifanya kuwa kipofu mwamba huyu anapata nafasi ya kuweza kushuhudia mambo makubwa na ya kutisha sana. So join nami kwenye hii recap bila kusahau kusubscribe. Movie inaanza kwa kutuonyesha mkulima ambaye amekuwa akisumbuliwa na wanyama shambani, na hapa ananyanyua bunduki na kuamua kumtandika huyu sungura hapa, na kisha unasikika mlio mara paa kiza. Tunatupwa huku kwa mwamba kipofu ambaye anaitwa Akashi. Huyu mwamba anaishi mwenyewe hapa, anajipikia, anafanya usafi na kila kitu licha ya kuwa kipofu. Huku mtaa kuna Chalii, kila siku amekuwa akimsumbua sana bwana Akashi akisema kwamba Akashi sio kipofu bali anajifanyisha. Huyu Chalii anaenda mbali sana na kumtegea mitego ya kamba ili ampime kwamba mwamba kweli ni kipofu, lakini hafanikiwi. Baada ya kuchezewa na yule Chalii, huku mtaani Akashi anaenda zake kwenye hili duka la vifaa vya muziki, na hapa anaongea na huyu mwamba na kumwelekeza juu ya mpango wake wa kwenda London kwa ajili ya kupiga show kwenye moja ya klabu kubwa mjini hapo. Huyu muuza duka anamfariji sana mwamba na kumwambia kwamba ni mpambanaji na kamwe hataki kuacha nyuma ndoto zake. Upande wa pili tunatambulishwa kwa huyu mwamba ambaye ni mcheza filamu wa zamani ambaye anaitwa Pramod Sinha. Huyu anaishi na mke wake mdogo mdogo wa kuitwa Simi. Licha ya kusemwa sana kwa watu wao juu ya ndoa yao kupishana umri mkubwa, lakini watu wao wamekuwa wakiishi sana kwa furaha. Bwana Pramod Sinha yeye na mtoto wake wa ndoa ya kwanza kabisa anaitwa Diane. Yeye haishi na wazazi wake hawa, lakini amekuwa akija mara moja moja kuja kuwatembelea. Mchana wa siku ya leo Kashi anagongwa na pikipiki kipindi akiwa anavuka barabara. Dereva ni manzi mmoja anaitwa Sophie. Ili kufix alichokifanya, anamwalika kwenye lunch na kisha anamuomba msamaha. Kwenye story Sophie anajua kwamba mwamba ni pianisti, yani mpiga piano mzuri sana. Kisha anaamua kumwalika ili kuja kupiga piano kwenye mgahawa wa baba yake. Baadaye Kashi anarudi zake nyumbani na hapa anatoa hivi vitu kwenye macho yake, na hapa ndipo ambapo sisi tunagundua kwamba Kashi kweli sio kipofu kabisa, lakini anajifanyisha. Tunaambiwa mwamba anafanya hivi ili kuweza kutengeneza emotion kubwa kwenye muziki wake, na watu watakaomsikiliza watavutiwa sana na kuamini kwamba mwamba ni kipofu na ana uwezo mkubwa sana wa kupiga piano. Siku inayofuata Kashi anaenda zake kupiga piano kwenye mgahawa wa kina Sophie kama alivyoalikwa, na hapa anafanya show nzuri sana na wateja wengi wanafurahia namna ambavyo Kashi alivyokuwa akipiga piano na wanadhani kwamba mshikaji ni kipofu. Hapa ndipo ambapo tunagundua kwamba yule Pramod Sinha mwigizaji yupo hapa na anamfuata Kashi na kumwambia kwamba anamhitaji aje kupiga piano kwake kama surprise kwa mke wake, na kisha akaondoka nyumbani na anamdanganya mke wake kwamba anaondoka kidogo nje ya mji, na anafanya hivyo kwa kuwa anataka kumsurprise mke wake bwana Pramod Sinha. Simi anakataa, lakini mwisho wa siku anaamua kukubali kwa kuwa anajua mume wake yupo busy sana. Upande huu mara baada ya Sophie kuweza kutoka kazini, anamfikisha Kashi nyumbani na analazimika kubaki hapo kwa kuwa mvua ilikuwa kubwa. Sophie akiwa anabadili nguo, Kashi anajifanya kama haoni, kumbe mwamba alikuwa anaona kila kitu. Maisha kati ya Kashi pamoja na Sophie yanakuwa ni yenye furaha tangu kipindi wawili hao wakutane. Sophie na Kashi wanapata mazoea makubwa sana mpaka kufikia wawili hao kuzoeana na kupigana show kabisa. Sini inayofuata Kashi anaonekana akiwa nyumbani kwa Pramod, lakini Simi anamwambia aondoke kwa kuwa mume wake hayupo maeneo hayo. Kashi anazidi kumkazia na akisema kwamba analazimika kuwepo maeneo hayo. Simi alikuwa akimkatalia sana, lakini kuna bibi hapo jirani alikuwa akiwaona, hivyo Simi anaona aibu kuendelea kumfukuza kipofu, hivyo anamruhusu Kashi aingie zake, na mwamba anapitiliza moja kwa moja kupoa zake kwenye hilo piano na kisha anapoa mwenyewe hapa. Wakati anapoa anaona mwili wa bwana Pramod hapa chini. Mwamba kauawa ise. Jamaa anadakwa na wasiwasi. Baadaye kidogo Akashi akaomba kupelekwa chooni. Njiani anaona mwili mzima wa bwana Pramod. Mwamba anajikaza kama hajaona kitu humu ndani. Baadaye kidogo mwamba akaona mwamba akajichimbia na silaha, lakini anajisaidia mbele yake na kisha anaondoka kupiga piano. Tunarudishwa nyuma kidogo ambapo tunaonyesha tukio hili kabla bwana Pramod kuuawa. Kumbe mwamba alirudi zake nyumbani akiwa na maua kuja kumsurprise mke wake, lakini wakati anakuja kumsurprise mke wake, mwamba anamfumania mke wake akiwa na mwanaume mwingine. Baada ya kupaniki, wawili hao wanaamua kumpiga risasi mshikaji. Simi na mchepuko wake wakasafisha mazingira na kuweka mwili kwenye begi, kisha Simi akajifanya anaongea na Pramod kama karudi hivi, kwani alikuwa anajua kwamba Kashi aoni. Akapiga piano, akapiga piano kisha akaaga kuondoka. Akiwa hapa chini anajitahidi kutafakari sana nini ambacho amekishuhudia siku hii, lakini mwamba anagundua nini cha kufanya. Hapa pembeni kuna muuza tiketi katika haya mazingira, na hapa anamwambia Akashi kwamba atamsaidia kumuitia usafiri aendako. Baada ya kusafiri, Akashi akafikishwa huko kituo cha polisi. Wakati anafika kituo cha polisi, mwamba anapanga kusema, lakini kabla ya kusema anatokea mkuu wa kituo. Mwamba kumcheki vizuri, anamuona ni mwamba yule yule ambaye alimuona kwenye tukio la bwana Pramod na Simi kule nyumbani kwa bwana Pramod. Mwamba akabidi kugeuza maneno na hapa analalamika juu ya kifo cha paka wake. Polisi akabidi kumfuata paka nyumbani kwake ili kufahamu kama hizo stori za kifo cha paka ni za kweli. Wakiwa huku, afande alikuwa anapambana kuthibitisha kwamba kweli mwamba Akashi hajamuona au hajui lolote kuhusu mauaji ya Pramod. Kwa kuthibitisha hili, polisi huyu alibidi kuweza kumtishia kisu, lakini mwamba hakuonekana kushtuka.
Baada ya kuona hicho kisu, mwamba anathibitisha kwamba kweli Akashi haoni. Baadaye tena Akashi akaelekea zake mgawani anapofanya kazi, huku akijiambia kwamba ili asionekane kuwa ni mtu mwenye wasiwasi anatakiwa kuwa wa kawaida sana. Na humu ndani Simi naye alikuwa akafika hapa na anasema kwamba mumewe yupo bado safarini. Asubuhi yake kifo cha Pramodi kinatangazwa kwenye taarifa ya habari na inasemekana kwamba mwamba amefariki katika tukio la uvamizi na uporaji na kwamba mwili wake umekutwa kwenye daraja ambapo kuna vitu vyake vingi vimechukuliwa. Manuari yeye ameamua kuikamata hii kesi ya upelelezi yeye mwenyewe binafsi ili kuhakikisha kwamba ukweli wote haufahamiki. Kiuchunguzi zaidi, Akashi na Simi na binti wa Pramodi wote wakaitwa leo hii kwenye kituo cha polisi. Binti alikuwa analia sana na Simi asijue kwamba Simi ndiye muhusika wa kifo cha baba yake yeye. Wakati huo huo Akashi akaogopa sana kusema ukweli, kwani akajua kwamba naye mwenyewe atauawa kama alivyouawa bwana Pramodi tu. Leo kwenye mazishi, yule bibi jirani ambaye aliona kipindi ambacho Akashi akija kwenye huu mjengo wa kina Simi akamfuata afande mmoja hapa, na hapa akaanza kumwelekeza. Siku inayofuata Simi akaona kabisa huyu bibi atakuja kuwa tatizo kubwa sana, na hapa atamuingiza hatarini Simi. Mida fulani walipokuwa peke yao wakamsukuma chini ya gorofa na wakamuua huyu Grandi hapo. Hapa Akashi anaingia kwenye haya mazingira hapa. Da, jamaa ikabidi ajifanye kama hajaona chochote. Akashuhudia mauaji kwa mara ya pili tena mapema mno. Mwamba anarejea nyumbani na kumpigia Sophie akiwa amejipanga kumwambia kila kitu, asijue kwamba wakati huu yule dogo anarekodi kideo akiendelea na shughuli zake, aonekani kama ni kipofu. Kabla Sophie hajaja akafika Simi humu ndani, akamfungulia mlango na pia akampatia Akashi vipipipipi. Akashi akavila na kumkaribisha akae, kisha akaenda kumwandalia kahawa na kumletea. Anageuka anamkuta Simi akiwa na kinyago cha mzimu. Alifanya hivi ili kumkamata mwamba ajue kwamba kweli anaona au la, lakini Akashi hakuonyesha mshtuko. Wakati huo huo Simi akanyanyua silaha na kumwonyeshea Akashi. Akashi akanyoosha mikono. Oh, mwamba akakamatwa na hatua hii akabaki akijitetea tu kwamba hawezi kusema popote. Sio muda yeye ataondoka na kwenda London. Ghafla akahisi kizunguzungu, kumbe zile pipi inaonyesha kwamba zilikuwa na sumu. Sasa Sophie akafika hapa na mlangoni akakutana na ujanja na anamuonyesha video yathibitisha kwamba Akashi sio kipofu kabisa. Kwa hasira anapanda huku juu na cha kushangaza anapokelewa na Simi akiwa uchi kabisa wa mnyama. He, nini tena? Anaenda kumshtua Akashi, lakini Akashi wapi, anaondoka akiwa amevunjika moyo sana, akiamini kwamba Akashi amemsaliti na kumdanganya sana. Baadaye kidogo Akashi anaamka na hali hii anahisi ugeni kwenye mwili wake na anajaribu kufungua macho lakini haoni kabisa. Sasa hapa Akashi kweli haoni, na asipofungua macho itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kuaminisha watu kwamba kweli alishuhudia mauaji. Hapa Akashi anabidi kumpigia Sophie ili aweze kupata msaada, lakini alikuwa tayari ameshamblock namba yake na hapati tena msaada wowote. Upande huu wa pili Simi na huyu bwana wake, na hapa wanabishana sana kwa nini hajamuua na ameamua kumfupisha. Simi anadai kwamba yeye si muuaji bali hiyo ni kazi yake, sasa aende akammalizie. Huyu bwana wake anafika huku kwa Akashi na hapa anamtia kitanzi Akashi na kisha anaamua kuondoka. Akashi anapambana anapambana sana na mwisho wa siku anafanikiwa kujitoa na anasepa hapo. Sasa hivi Akashi maisha yake yamezidi kuwa magumu. Asubuhi na mapema tunamuona Akashi akiwa kitandani hospitalini, lakini pia yule muuza tiketi na dereva wa bajaji wanadai kwamba ndo amemleta hospitalini, walimwokota mtaani. Akashi yeye anawaambia kuwa jambo kubwa kwa upande wake angalau wamfanyie check up ya macho. Upande wa pili muuza tiketi pamoja na daktari wanajadili juu ya pesa nyingi ambazo atazipata mara baada ya kuweza kuuza viungo bwana Akashi. Sasa hapa wanamfuata na kumpeleka kitandani. Wakati wanamwandaa Akashi anakasirika sana mara baada ya kusikia kwamba wanataka kumfanyia upasuaji, na kisha akaanza kufurukuta sana na kumkamata vizuri, ishara tosha kwamba kuna kitu kibaya wanatamani kumfanya. Sasa kabla Akashi hajazima akataja kwamba yule muuza tiketi ana tatuu ya Mungu kwenye mikono wake. Hiki kitu kinawashtua sana, wakahisi kwamba ni ujumbe kutoka kwa Mungu ambao umepitia kwa Akashi, hivyo wakaamua kumwacha. Mara baada ya Akashi kuweza kuamka, wakauliza kama kweli yeye ni kipofu. Sasa Akashi akaongea nao mengi na akaelekeza njia sahihi ya kuweza kupata pesa. Ndipo hapo Akashi anapoamua kuambia kila kitu juu ya Simi pamoja na Manohar kwenye yale mauaji ya bwana Pramodi, na hapo anawashawishi kwamba wakifanya hivi wanaweza kupata pesa nyingi sana, na wote wakalizia na kuamua kumuunga mkono bwana Akashi. Sini inayofuata tunamuona Akashi akiwa anakutwa na Simi kwake akiwa anapiga piano akiwa na Deani mtoto wa Pramodi. Akashtuka sana Simi, akahofia sana asije akawa amesema ukweli, kisha akampigia bwana Mona na kumwambia kwamba aje chapo. Sasa baada ya hapo Simi akajifanya anampatia lifti bwana Akashi, lakini alikuwa akimpeleka kule alipo bwana wake ili wakamuue. Njiani Akashi anamwomba pesa Simi ili asitoe siri. Simi anagoma kabisa asijue tayari wana mpango mwingine wa kuzipata hizo pesa. Wakiwa njiani kuna Hapa unawazuia njiani. Akashi anamchapa dawa Simi na kisha anazimia na wanamchukua na wenzake. Baada ya hapo Akashi anabidi kumpigia simu mke wake na Manoha ambaye anaitwa Lesika, na hapa anamwambia kila kitu kuhusu Manoha pamoja na Simi na kumwambia kwamba kesho wanabidi wampatie mamilioni ya rupia za Kihindi kama hataki mume wake achafuliwe na kusambaza taarifa zake mbaya. Lesika upande huu anapandwa na hasira sana na anataka kumuua mume wake, ila anakuja kustopu mara baada ya kupigiwa simu na polisi kwamba wamekuta gari la Simi ikiwa na viatu na wameileta huko kwenye hili daraja. Upande huu tena mke wa Manoha anajishusha shusha, kisha anatafakari namna nzuri ya kuweza kusuluhisha swala hilo. Huku kwa kina Kashi, Simi kagoma kabisa kushiriki kwa namna yoyote, na ili kumtisha daktari akabidi kuchukua vipimo vya damu na kumwambia kwamba watauza figo yake. Siku inayofuata Manoha anakuja na begi la pesa. Sasa kufikia hii hatua ya kuchukua pesa, Sahu pamoja na wenzake wanaamua kumsaliti Akashi na wanaenda peke yao na wakamfunga na wanataka kuchukua pesa hizo zote wakiwa peke yao. Sasa wakati huu Akashi na Simi wote wamefungwa kwenye chumba kimoja. Simi anamcheka sana Akashi na kumuita kwamba yeye ni ruza, lakini Akashi akasema kwamba yeye ndiyo anatakiwa kuogopa sana kwa hatua hii. Wakati huo huo daktari yupo anapitia ripoti za vipimo vya Simi, na huku pia Mwamba anafanikiwa kulipata begi la pesa, lakini Manoha anatokea na kumpiga risasi. Kabla hajaondoka, Sahu anasushwa sana na kifo hiki na anamtegea mtego Manoha kwenye lifti. Hapa anaamua kusepa na begi la pesa na kisha wanampeleka huyu Mwamba hospitali. Wakati huo huo anagundua kwamba pesa alizopewa nazo ni feki pia. Huku alipofungiwa Simi anajitahidi kujifungua na kisha anafanikiwa na anamvamia Akashi na kumpiga sana, lakini anakuja kuzuiliwa na huyu hapa daktari. Sasa kwa pamoja Akashi pamoja na huyu daktari wanamkamata vizuri na wanafanikiwa kumzima na kumfunga kwenye buti ya gari. Moja kwa moja wananyoka naye hadi Mumbai wakiwa na Dr. Swami na Akashi. Wakiwa kwenye gari, dokta anamweleza Akashi juu ya majibu ya vipimo vya damu vya Simi na anamwambia kwamba namna gani watapiga hera kama watauza viungo vya huyu bibia. Akashi hajisikii vizuri licha ya levo ya yote yaliyomkuta na anaweza kumuua Simi. Sini inayofuata inatuonyesha miaka miwili mbele, Sophie yupo zake vacation na hapa ana maisha mapya ya furaha sana mara baada ya kusahau maisha yote yeye pamoja na Akashi. Akiwa huku mtaani anashangaa sana, anakutana na posta ya tangazo la show ya Akashi kwenye moja kati ya pabu mjini hapo. Mwamba anapiga show kwenye hii pabu hiyo. Sasa huku wanakutana Akashi na Sophie. Akashi anasema kila kitu kuhusu yeye. Sini inarudi moja kwa moja kwenye safari kati ya Dokta na Akashi kwenda zao Mumbai. Wakiwa njiani, Dr. Swami anashuka kucheki gari, lakini anauawa hapo hapo na Simi, na Simi anakuja moja kwa moja kwenye gari na kisha anamshusha Akashi na kuwasha gari na kutaka kumgonga amuue kabisa. Haya sasa tunamuona yule mkulima wa mwanzo akiwa na sungura ambaye alikuwa anapambana naye kipindi ambacho anakula mazao yake. Sasa hapa anamweka sungura target na anapiga risasi, lakini sungura anaruka na ghafla inagonga kwenye kioo cha gari, inapelekea Simi kupoteza mwelekeo na kupata ajali na anakufa hapo hapo. Sasa Akashi akachukua basi moja kwa moja akaelekea Mumbai na akaja huku London kwa msaada tu wa marafiki zake, na huku ndiko ambapo anafanya kazi kwenye hii pabu, na hapa anamkaribisha Sophie kwenye hii show yake ijayo, lakini Sophie akasema kwamba ilibidi asafiri hapo kesho asubuhi, na hapa wanaidiana kuendelea kuwa karibu na kila mtu akaondoka na njia yake. Sini inayofuata Akashi akiwa anapiga hichi kikopo na fimbo akiwa anatembea zake mtaani. Hii inaonyesha kwamba dhahiri shahiri kwamba mwamba bado anaona ise. Huu ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo hapa. Usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe ili kuweza kupata recap nyingine zinazofuata. Mimi naitwa Kipaso JR. Oi.